Tuweze kupata taarifa za moja kwa moja ikiwa moshi mweupe umeweza kuonekana, ishara kwamba Papa mpya mtakatifu hatimaye imepatikana baada ya kura kuanzia hapo jana mpaka leo. Bila shaka ni matukio ya moja kwa moja kutoka jiji kuu la Vatican, Papa mtakatifu akiwa bila shaka ameweza kuchaguliwa baada ya kuonekana kwa moshi mweupe. Makadinali zaidi ya 120 wakiwa wameweza kushiriki kura kuanzia hapo jana siku ya Jumatano. Bila shaka ni mihemko, shangwe kwa jumuiya nzima ya waumini wa Katoliki, manake sasa wamepata kiongozi mpya katika kanisa la Katoliki, Papa mpya mtakatifu. Bado tutasubiri kwa muda kuweza kujua jina lake na anatokea sehemu gani, nchi gani, ndiposa tuweze pia kuwaeleza. Hebu tusikilize tu mihemko na taswira inavyotokea katika jiji kuu la Vatican. Na mtazamaji, ni furaha na bashasha kwa waumini wa kanisa Katoliki, sio tu katika jiji hilo la Vatican bali ulimwengu mzima. Wamekuwa wakisubiri toka hapo jana shughuli ya mazoezi ilipoanza rasmi, makadinali wakishiriki kura ya siri na kujifungia katika sehemu ya siri, sehemu ya ibada ya Sistine, ambapo wameweza sasa kukamilisha kura hiyo, kwa sababu moshi mweupe unaonekana, ishara kwamba papa mpya ameweza kuchaguliwa. Sasa kinachosubiriwa ni kwa kiongozi wa makadinali anayefahamika kama Dominic Mamberti, ambaye ndiyo kardinali mkuu zaidi kwa sasa hivi, wakati ambapo Papa Mtakatifu Alikuwa ameaga dunia, ndiye ameongoza shughuli hiyo na ndiye anayetarajiwa kutangaza jina la Papa Mtakatifu mpya, ikiwa ni jina lake, taifa alilotokea, jimbo alilosimamia na vile vile jina jipya ambalo ameweza kuchagua wakati atakapohudumu kama Papa Mtakatifu wa jumuiya nzima ya Kanisa Katoliki. Bila shaka ni mbwembwe na mihemko sasa hivi katika jiji la Vatican, na naamini ulimwengu mzima ambao umekuwa ukisubiria shughuli hii, wakati huu ambapo tunaonyesha picha za moja kwa moja kuhusiana na moshi kuweza kuonekana, moshi mweupe, waumini wa Kikatoliki wakiwa na furaha kwa sababu wamepata kiongozi mpya sasa wa Kanisa Katoliki. Bila shaka tuta